Chuo cha Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino tumepokea taarifa kwa masikitiko makubwa kuhusu kuuawa kwa kijana anaitwa Jackson Nyamonge, mkazi wa kijiji cha Nyamwaga. Taarifa ya kifo inaonyesha ameuawa, sio kifo cha asili. Lakini pia tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023 Jeshi la Polisi kanda maalum ya Tarime Rorya kupitia kituo chao cha polisi cha Nyamongo walitoa listi ya majina ya watu 21 ambao wanawatafuta kama wahalifu. Kwenye notisi yao hiyo ya tarehe 30 mwezi wa 10 2023 inasema wasipojisalimisha polisi ndani ya siku 7 polisi watawatafuta nyumba kwa nyumba. Na tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 polisi walizingira nyumbani kwao Jackson Nyamonge, ambaye kwenye listi hiyo ya watu 21 yeye ni namba 17. Wakapiga risasi nyingi sana. Wananchi walipokuja kwenye lile eneo la tukio, polisi wakawa wameondoka. Sasa to the surprise, baada ya miezi miwili tunaambiwa Jackson ameuawa tena kwa risasi. Sasa haiwezekani kwa mlolongo wa taarifa hizo logically ukasema kwamba ameuawa akiwa mgodini, ili hali taarifa zinaonyesha polisi wanamtafuta kila siku na mpaka nyumbani kwao. Kwa hiyo ni vyema jeshi la polisi likatoa statement, mamlaka hayo ya kupiga watu risasi wameyapata wapi? Hata kama angekuwa ameingia mgodini, hiyo haki ya kuua wameitoa wapi? Kwa hiyo ni vyema wakatoa taarifa za kiuchunguzi nzuri tu za kutueleza sisi wananchi na kuieleza serikali kuwa hicho walichokifanya wala hakihusiani na mgodi, na ili hali wao ndo walikuwa wanamtafuta. Kwa hiyo ni madai yao wenyewe kulingana na hiyo ripoti walioitoa, kwa maana ya notice ya tarehe 23 mwezi wa 10 kwamba wanamtafuta na namba 17, na mwezi wa 11 walizingira kwao wakapiga risasi, na hatimaye yamkini wao ndo wameweza kufanya shambulio hilo, maana taarifa ya hospitali inaonyesha ameuawa. Wasipofanya hivyo, sisi tutachukua hatua za kiuchunguzi binafsi, kwa sababu sheria inaruhusu na tutaijulisha serikali, ili mwekezaji asionekane kuwa kila tukio analolifanya ni yeye. Na ikumbukwe kabisa jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime Rorya wamesaini makubaliano ya kutoa ulinzi kwenye mgodi tangu mwaka 2010. Sasa huo ulinzi wanaotoa sio wa namna hii.